Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Matukio yanayotarajiwa kufanyika kwa mwaka huu ni kama yafuatayo: Maonesho ya Kiislamu na biashara Zanzibar, kongamano la wanawake wa Kiislamu, matembezi ya Zafa kisiwani Pemba, kilele cha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu, matembezi ya Zafa Unguja. Maonesho ya Kiislamu na biashara Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonesho ya Kiislamu na biashara yatafanyika siku ya Ijumaa mwezi 25 Dhulhijja sawa na tarehe 14 mwezi wa 7 1423 kwa muda wa siku 7 kuelekea kilele cha maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu. Katika maonesho hayo, taasisi mbalimbali zinatarajiwa kushiriki kwenye shughuli hiyo, zikiwemo taasisi za serikali, taasisi za dini, taasisi za hija, vyuo vikuu vya Kiislamu Zanzibar, taasisi za kusaidia jamii za Kiislamu, mahadi za Kiislamu pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwemo wajasiriamali. Maonesho yatafunguliwa na mgeni rasmi ambaye anatarajiwa kuwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Pia kila siku kwa muda wa siku zote za maonesho kutakuwa na mgeni maalum atakayetembelea maonesho, na baada ya matembezi kutakuwa na tukio maalumu la onesho la kasida na shid au maigizo ya Kiislamu. Dua ya kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, dua ya kitaifa ya kuiombea nchi na viongozi wake inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi mwezi 26 Dhulhijja sawa na tarehe 15 mwezi wa 7. Inategemewa kufanyika Masjidi Jamiu Zanzibar, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Ofisi ya Mufti imekuja na utaratibu mpya sasa kuadhimisha siku ya mwaka mpya wa Kiislamu. Nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru. Jambo hili litaleta mwamko na watu kutambua kalenda yao ya Kiislamu, na kwa kweli wamekuja vile vile na ombi la kuifanya siku ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe siku ya mapumziko, itambuliwe rasmi na serikali. Na nafurahi kusema katika hadhara hii kwamba jambo hilo limekubaliwa na serikali, na kuanzia sasa kila mwaka siku ya mwaka mpya wa Kiislamu itakuwa ni siku ya mapumziko kama ilivyo kwa mwaka mpya wa miladia.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.